Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu kwa ajili ya majira haya na wakati huu tena mwema uliokupendeza machoni pako katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa 11 inayoashiria miezi 11 ya mwaka huu, kwa jinsi ambavyo Baba umetembea nasi katika mwaka huu, e Bwana. Katika jina la Yesu Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu ninakupa mashangilio Baba ya mioyo yetu kwa jinsi ambavyo wewe umetufadhili katika miezi hii 11 ya mwaka huu. Katika jina la Yesu pokea sifa, heshima na utukufu Bwana. Kama wewe ungehesabu makosa yetu, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye angeweza kustahimili mbele zako. Lakini kwako kuna rehema, kwako kuna neema. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo Mungu wetu umetubeba kwenye mbawa zako, na ndiyo maana tuko hivi tulivyo. Katika jina la Yesu Kristo, neema yako Baba imekuwa pamoja nasi. Wewe umekuwa mwaminifu Baba katika njia zetu zote katika miezi hii 11, na tumeuona utukufu wako Bwana. Tunakushukuru. Basi tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tunaomba turehemu Baba, turehemu kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi zetu. Turehemu kwa namna ambavyo hatujasimama katika mapenzi yako. Turehemu kwa namna ambavyo hatujaweza kulisimamia kusudi lako katika miezi hii 11. Na ninaomba Baba utuoshe na kututakasa kwa damu yako katika roho, nafsi na miili yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu wa mbinguni aliyetujalia neema ya kukutana kwenye siku ya 16 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii, lakini ikiwa ni siku yetu ya mwisho kabisa ya mwezi wa 11. Tumetembea na Mungu sasa kwa miezi hii 11 ya mwaka huu. Nadhani ndani yako unaweza ukajitathmini kwa mambo mengi, na ndio maana yamekuwa ni malengo yetu kumtafuta Mungu hasa tunapofika mwisho wa mwaka 2023. Ndio mwaka unaisha hivyo, hatutauona kamwe katika jina la Yesu. Kwa hiyo ndio maana yamekuwa ni malengo yetu tuwe na nafasi nzuri ya kumtafuta Bwana katika mwaka huu tunapoenda kuhitimisha mwaka huu, lakini pia tupate nafasi nyingine ya kumlingana Bwana na kujitakasa kwa ajili ya mwaka ambao ikimpendeza Mungu akitupa neema tukamtumikie katika mwaka ujao. Na tumekuwa tukisimama na mafungu makuu mawili kwenye maombi yetu haya. Fungu letu la kwanza linatoka Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Na fungu letu la pili limekuwa likitoka kwenye kitabu cha Mathayo sura 17 mstari wa 21 ambalo inasema kwamba lakini namna hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kusali na kufunga. Haya ndiyo yamekuwa mafungu yetu makuu mawili yakibeba maombi yetu manne makuu. Ombi la kwanza, tumekuwa tukiomba rehema mbele za Mungu na utakaso kwa jinsi ambavyo hatujaweza kumtumikia Mungu kwa uaminifu katika mwaka huu. Wewe mwenyewe ni shahidi mpendwa wangu, unajua namna ambavyo umeenenda katika mwaka huu, na hivyo ndio maana tumekuwa tukitumia nafasi hii kuomba rehema mbele za Mungu. Ombi letu la pili, tumekuwa tukimshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea nasi kwa namna ya kipekee kabisa katika mwaka huu. Leo tena siku ya 16, ninaomba uungane pamoja nami mpendwa mwana wa Mungu, mshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo ametutendea na jinsi ambavyo ametembea nasi katika mwaka huu. Kuna mambo mimi niliyapanga katika sehemu ya ratiba yangu ya kuyafanya mwaka huu. Mungu amenisaidia, nimefanya zaidi ya yale ambayo nilikuwa nimepanga. Waefeso 3:20 inasema, basi atukuzwe Mungu aweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo wala tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametenda zaidi, na wewe pia ni shahidi kwenye maisha yako, unaweza kumshukuru na Mungu pamoja nami pia kwa ajili ya siku ya leo. Lakini ombi letu la tatu, tumekuwa tukitumia nafasi hii kuomba neema ya Mungu ya kutusaidia mwakani, kama Mungu atatupa neema na kibali cha kuishi. Lakini ombi letu la nne, tutakapokuwa tunamalizia maombi haya tarehe 24 mwezi wa 12, ninakusihi sana katika jina la Yesu, ungana pamoja nami tuweke agano la kumtumikia Mungu mwakani. Nitakufundisha umuhimu wa kuweka agano, na nadhani baada ya siku hizi chache nitaanza kufundisha namna ya kuweka malengo, mipango na mikakati. Unaweza ukaona pia sehemu ya agano huwa ni kama sehemu ya malengo, mipango na mikakati katika kumtumikia Mungu. Lakini tutakuwa na session ya siku kama 8 hivi kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya hilo agano. Mpendwa mwana wa Mungu, kama utakumbuka vizuri, jana nilikuwa nikizungumza na wewe kwa nini ni muhimu sisi tukafunga na kuomba. Nabii Mungu mwenyewe kwa kinywa cha Nabii Yoeli anasema tuite kusanyiko la watakatifu, tuwaite watu katika hema ili watu waje wamlilie Mungu. Nikasema kwa nini tumlilie Mungu? Tukaangalia baadhi ya mambo. Moja wapo ya jambo ambalo tuliona kwamba kiukweli kabisa ni muhimu tukaenda hemani mwa Bwana tukamlilia Mungu kwa sababu tumezungukwa na hatari nyingi sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini huko sitaenda kwa sababu nilizungumza vizuri jana. Mimi leo ninataka nizungumze mambo makuu matano. Kwa nini ni muhimu sisi tukafunga na kuomba? Jambo la kwanza, Bwana Yesu alifunga. Bwana Yesu alifunga, mpendwa mwana wa Mungu. Alifunga tena mfungo mrefu kweli kweli ambao mwinjilisti Mathayo anajaribu kunukuu kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu alifunga. Kabla hajaanza huduma yake, Bwana Yesu ilimlazimu siku 40 za kufunga. Kwa nini awe katika mfungo mrefu wa namna hiyo? Kimsingi, Bwana Yesu alikuwa anajua, alikuwa anaenda kuhitaji neema ya nguvu ya kiroho ili aweze kulitimiza kusudi la Mungu Baba ambalo kwalo yeye alikuwa ametumwa hapa duniani. Alikuwa anajua hilo. Ni shauku ya moyo wangu pia na wewe uelewe kwamba unahitaji neema ya nguvu ya kiroho kutoka kwa Mungu Baba ili uweze kulitimiza kusudi la Mungu katika mwaka 2024 kama Mungu atakupa neema ya kuishi. Unahitaji, mimi na wewe tunahitaji neema ya nguvu ya Mungu ya kutusaidia mwakani tuweze kulitimiza kusudi la Mungu. Moja ya swali fupi sana ambalo huwa ninapenda kuliuliza kila wakati, ukijaribu kufikiri, kwa mfano leo siku ya mwisho ya mwezi wa 11, ukijaribu kutathmini miezi hii 11 ambayo umetembea na Mungu mwaka huu, unafikiri umelitimiza kusudi la Mungu kwa kiwango gani? Unadhani umelitimiza? Hebu jaribu kutafakari vizuri. Kwa hiyo Bwana Yesu aliona umuhimu wa kuhitaji nguvu ya Mungu Baba. Alihitaji neema ya nguvu ya kiroho ili aweze kulitimiza kusudi la Mungu Baba alilomtuma hapa duniani kuukomboa ulimwengu, kwamba ili aweze kufa pale msalabani na siku ya tatu atakapofufuka, basi aweze kufanyika sababu ya ukombozi wa ulimwengu mzima, ya kwamba kupitia injili yake wanadamu wote waweze kuhubiriwa habari njema za ufalme wa mbinguni. Maana imeandikwa, injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimu ili aweze kulitimiza hilo kusudi, ya kwamba apate mateso, ya kwamba afe pale msalabani, ya kwamba azikwe, na siku ya tatu atakapofufuka, kila mtu atakayemwamini aweze kuwa yeye sababu ya wokovu wa ulimwengu mzima.
Ile kazi haikuwa ndogo. Ile kazi haikuwa ndogo hata kidogo. Ilihitaji neema ya nguvu ya kiroho, ilihitaji neema ya nguvu ya Mungu, ilihitaji neema ya Mungu kuweza kumfunika. Ndio maana ilimlazimu aweze kukaa magotini, tena nyikani, kwenye ile nyika ya Yudea kwa muda wa siku 40, akifunga na kuomba, akimwomba Mungu Baba kwa ajili ya kuweza kumtia nguvu na neema iwe juu yake kwa ajili ya kulitimiza kusudi hilo. Mpendwa mwana wa Mungu, mwaka 2024, kama Mungu atatupa neema ya uzima, tunalo kusudi kuu ya kuihubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana sisi sote tuliookoka tumejumuishwa katika kusudi la msingi, katika wito mkuu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao yeye mwenyewe anausema kwenye Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 20, anatuagiza tuenende ulimwenguni mote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe, na kila atakayeweza kuamini aweze kuokolewa. Kwa sisi pia katika mwaka 2024, moja ya maono ya msingi ambayo tutapaswa kuyasimamia ni kuhakikisha kwamba tunakuwa sababu ya kuambia watu wengine habari ya msamaha wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili mtu yeyote atakayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake aweze kusamehewa na aweze kuokolewa. Hii sio kazi rahisi. Kuhubiri Injili sio kazi rahisi, haijawahi kuwa rahisi hata siku moja. Sijawahi kuona urahisi wowote wa kazi ya Mungu katika kumtumikia katika mwaka huu, haijawahi kuwa rahisi. Vipingamizi vingi, makwazo mengi, upinzani mwingi, mateso mengi, kila aina ya mateso ambayo tumeyapata katika mwaka 2023 tunategemea, kwa sababu mwaka 2024 tutajitia bidii zaidi kuihubiri Injili. Kwa tumejipanga kwamba tutakutana na upinzani mwingi zaidi, tutakutana na mateso mengi zaidi, tutakutana na kila aina ya nguvu za giza ambazo zitakuwa zinatuzuia tusiweze kulitimiza kusudi la Mungu katika mwaka 2024. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tunahitaji neema ya nguvu ya Mungu kutusaidia zaidi mwakani, tunahitaji neema ya nguvu ya kiroho zaidi katika mwakani. Ndio maana tunajidhabihu kwa siku hizi 40 kuomba neema ya Mungu ya kutusaidia mwakani. Yeyote na mtu yeyote atakayetamani kushiriki katika kazi ya utumishi, katika kuhubiri habari njema mwaka 2024, lazima atakutana na upinzani. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya pili, ukisoma kuanzia ule mstari wa 12 mpaka wa 13, anasema naam, yeyote anayetaka kuishi maisha utauwa ndani ya Kristo Yesu atateswa, lakini watu waovu na wadanganyaji watazidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Kwa hiyo tunategemea mwaka 2024 kukabiliana na watu ambao ni wadanganyaji wakizidi kuwa waovu. Okay, tunategemea mwaka 2024 kuona uovu ukiendelea kuzidi katikati ya jamii zetu. Tunategemea kuona kwamba udanganyifu mwingi, watu wakidanganya na kudanganyika, lakini tutawaona watakatifu pia wengi wakiishi maisha ya mateso kwa sababu ya Injili ya Kristo. Maana imeandikwa, yeyote ambaye atataka kuishi maisha ya utakatifu ndani ya Kristo Yesu lazima atateswa. Kwa tunategemea kuona mateso mengine tena zaidi katika mwaka wa 2024 ambao utawagubika watakatifu ambao wamejitoa kweli kweli kuihubiri Injili ya Kristo. Yesu aliona mzigo huo mbele yake, ndio maana akajitoa kabla ya kuanza safari hiyo, akasema Baba, siwezi peke yangu, ninahitaji kukaa magotini, kutafuta life plan yako, kutafuta master plan yako, kutafuta kusudi lako kuu, kutafuta neema ya kunisaidia kwa ajili ya kazi ambayo ninaenda kukabiliana nayo. Niwaambie watu hawa ya kwamba umenituma, na ya kwamba nitakufa, na ya kwamba nitapata mateso, na ya kwamba siku ya tatu nitafufuka, ili niweze kufanyika kwa sababu ya ukombozi wa ulimwengu. Baba, ninahitaji neema. Akaanza kumwambia Mungu, akaanza kumweleza Mungu ndani ya siku 40. Kwa hiyo aliona mzigo mzito, aliuona mzigo mzito. Nadhani wewe mwenyewe wasomaji wa Biblia wanaweza kuwa ni mashahidi Kristo alivyokuwa anakaribia kuifanya ile kazi, sasa anakaribia kwenda msalabani. Majira fulani alilazimika kuwachukua wanafunzi wake wale mitume 12 na akaenda nao mahali pa faragha katika bustani iliyoitwa Getsemane, na akawaambia wale wanafunzi, akawacha wanafunzi 9, akawachukua tu watatu, akamwambia hebu twendeni tukaombe. Alimchukua Petro pamoja na Yakobo na Yohana, Lakini angalia alipokuwa anaelekea kwenye maombi yale, nini kilichotokea? Unamwona anaanza kuhuzunika na kusononeka. Anawaambia Petro, Yakobo na Yohana, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Akaambia, hebu tukesha hapa tuombe pamoja. Yeye akapiga hatua mbele kidogo, Biblia inasema akaanguka kifudifudi, akaomba, akamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akaomba maombi haya. Aliomba maombi haya kwa mzigo mzito, maana aliona kazi ngumu iliyokuwa mbele yake. Aliona kazi ngumu iliyokuwa mbele yake. Nisikilize mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu alijua kazi iliyokuwa mbele yake, ndio maana akakaa magotini kuomba. Ninashangaa wewe ambao unapuuza kuomba, ninashangaa unayepuuza kufunga na kuomba. Ni laiti ungeweza kujua majaribu yaliyo mbele yako, laiti ungeweza kujua mambo gani magumu yaliyo mbele yako, laiti ungeweza kujua ni upinzani gani ulioko mbele yako katika mwaka 2024. Laiti ungeweza kujua mitihani gani ambayo kuzimu imepanga kwa ajili yako. Laiti ungeweza kujua mipango gani kuzimu imepanga kwa ajili yako. Laiti ungeweza kujua magumu gani ambayo yamejipanga kwa ajili yako katika mwaka ulio mbele yako. Laiti ungeweza kujua tu hata kama ya kwamba kesho mipango gani adui amepanga kwa ajili ya mwezi wa 12. Laiti ungeweza kujua, oh mpendwa mwana wa Mungu, ninatamani ungeweza kukaa magotini. Laiti ungeweza kujua haya yote, nina uhakika kwamba ungeweza kukaa magotini kufunga na kuomba ili kutafuta neema ya Mungu ya kukusaidia kwa ajili ya mwezi wa 12. Laiti ungeweza kujua, ninasadiki ya kwamba ungechukua hatua ya kumtafuta Bwana akupe neema ya kuweza kuenenda katika mwaka 2024. Ninakwambia laiti ungeweza kujua, ninaamini katika jina la Yesu ya kwamba ungeweza kuchukua hatua randarabusika, ungeweza kuchukua hatua karabusaika, ungeweza kuchukua hatua. Mpendo wangu, ni ombi langu Baba yangu wa mbinguni aweze kukusaidia kuweze kuchukua hatua ya kufunga na kuomba, kujitakasa kwa ajili ya mwaka ulio mbele yako, uweze kumlingana Bwana aweze kukusaidia. Mpendo wangu, ninatamani uweze kujua hili kwa upana. Na Baba anazungumza na mtu mmoja, Mungu anazungumza na mtu mmoja leo. Mungu anazungumza na mtu wewe ambao umepuuza maombi, umepuuza kufunga na kuomba, umepuuza maombi katika mwaka huu. Raba sanda karabusaika, ninatamani Mungu aweze kukufumbua macho yako rohoni, uweze kujua umuhimu wa kufunga na kuomba, ambao Mungu anaenda kukufungua macho uweze kuona ugumu ulioko mbele yako katika mwaka ulioko mbele yako, lakini kwa neema ya Mungu Baba ataenda kukupa nguvu ya kuweza kustahimili. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Baba anataka kukusaidia. Na tena yuko mtu ambaye anaelewa kwamba mwaka huu umekuwa si mwaka mzuri kwake. Kwa kweli hajaweza kujitoa kumtumikia Mungu vizuri, hajafanya vizuri, hajajitoa kwa ajili ya Injili, hajaweza kufunga na kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ninataka nikupatanishe na msalaba. Unajua jinsi ambavyo umeishi maisha maovu mbele za Mungu katika mwaka 2023. Unajua namna ambavyo miezi hii 11 tunaomalizia leo, unajua maisha mabaya ambayo umeishi. Ninataka nikupatanishe na msalaba asubuhi ya leo. Ninataka nikupatanishe na msalaba wa Yesu siku ya leo. Bwana Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ninataka nikusaidia wewe. Bwana akupe pumziko. Mungu akupe pumziko kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi. Usiuanze mwezi wa 12 ukiwa katika hali hii. Sitamani uanze mwaka 2024 ukiwa katika hali hii. Ninatamani uweze kujitakasa pamoja nasi sote watakatifu ambao tumekusudia kutembea katika maombi haya, na kwa sababu mbele yetu pia tutakuwa tumebakiza siku 24, tafuta namna na wewe pia kuungana pamoja nasi kwa siku hizi 24, uone namna ambavyo unaweza ukajidhabihu pamoja nasi kwa namna yoyote ile, uweze kufunga pamoja nasi. Baba yangu, ninakushukuru. Umeuona moyo wa mtoto wako huyu. Roho Mtakatifu umesema naye. Umesema na moyo wa baba huyu. Umesema na moyo wa mama huyu. Naye anakiri mbele zako maisha yake yamekuwa ni mabaya katika mwaka 2023. Hakujitoa vizuri kukutumikia wewe Yesu. Hakujitoa katika kufunga na kuomba.
Yeye mwenyewe anakiri maisha yake yamekuwa ni ya dhambi mbele zako, lakini si kwamba anatamani kuishi maisha hayo. Mara kadhaa Roho Mtakatifu umekuwa ukizungumza naye na moyo wake umekuwa ukimshuhudia. Anatamani rehema na toba ya kweli leo, na mimi ninamleta mikononi mwako kama jinsi alivyo. Baba, ninaomba umpokee. Umesema wowote utakaoondolewa dhambi, Baba, utakuwa umewaondolea. Ninamdhabihu mtoto wako huyu kama jinsi alivyo. Baba yangu, ninaomba umpokee. Ninakumbuka miaka kadhaa iliyopita ulivyokuwa unaniita katika wokovu, nilikuja kama jinsi nilivyokuwa mdhambi mbele zako, lakini hukuangalia dhambi zangu. Wewe ulinisamehe Bwana. Baba, ninaomba Alhamisi ya leo kwa ajili ya mtoto wako huyu, umpokee kama jinsi alivyo. Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana, Baba, umeahidi tukija mbele zako kwa toba utatusamehe na kutusafisha, nasi tutakuwa weupe kama theluji. E Bwana, unasema tukutafute Bwana maadamu unapatikana. Mtu mbaya na aache njia yake, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninamdhabihu mtoto wako Baba, ninaomba umpokee, ninaomba Jehova umpokee, mpokee mtoto huyu Bwana, mpokee mtoto huyu Jehova, randa rabusaika, mpokee Baba yangu, ninakusihi katika jina la Yesu. Mpendwa wangu, wewe ambaye unatamani kutengeneza na Bwana, sema maombi haya pamoja nami. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako, lakini asubuhi ya leo ninaomba rehema zako Bwana, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, ninaomba utawale na kuongoza maisha yangu tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninajitoa sadaka kukutumikia wewe maisha yangu yote katika jina la Yesu, amen. Kwanza hongera sana mpendwa wangu kwa kufanya upatanisho na Bwana. Sasa ninakuelekeza, kama ulikuwa huendi kanisani, tafuta kanisa lililo karibu na wewe ambalo watu wa Mungu wanakusanyika kwa kufunga na kuomba, kwa kumtafuta Mungu, kwa kujifunza neno la Mungu. Mahali hapo patakuwa sahihi kwako kuweza kukua na kumtafuta Mungu. Lakini acha niombe kwa ajili yako. Na kama yuko mtu yeyote anayesikiliza sauti hii Alhamisi hii ya leo, amekuwa ni mgonjwa kabisa, amekuwa ni mgonjwa na anasikia ndani yake imani ndani ya Kristo ya kwamba Bwana yupo katikati yake, anaweza kumponya. Mimi nataka nikaombe kwa ajili yako maombi ya imani, Mungu aweze kukuponya. Biblia inasema ya kwamba kama yuko mtu mgonjwa miongoni mwetu, tuwaombe, na kwa imani mtu anaweza akaponywa. Kwa hiyo kama yuko mtu mgonjwa, weka mkono wako kifuani, weka mkono wako kifuani. Kama uko kwenye mazingira ambayo unafikiri unaweza ukaweka mkono mahali ambapo unaumwa, basi weka mkono ninapoenda kuomba maombi haya ya imani katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza nikikurudishia sifa, heshima na utukufu, kwanza kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amekubali kuokoka Alhamisi ya leo, amekubali kufanya upatanisho na wewe. Kristo, ulikuja kutupatanisha wanadamu na Mungu Baba. Tulivyokuwa wafu kwa sababu ya dhambi, Kristo ulikufa kwa ajili yetu. Nawe ndiye ambaye umeweka neno la upatanisho ndani yangu asubuhi ya leo, na ndio maana umempatanisha mtoto wako huyu pamoja nawe. Ninakushukuru kwa neema hii. Naomba umsaidie mtoto wako huyu ambaye amefanya upatanisho pamoja na watakatifu wote, waendelee kukua katika kukujua wewe. Ninawaombea neema Bwana ya kwamba waendelee kukua. Tunaomba neema kukua pamoja katika kulijua kusudi lako, katika kuyajua mapenzi yako, katika kulitumikia kusudi lako, katika mwaka ulio mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika mwezi ulio mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukapate kutusaidia. Neema yako Mungu iwe juu ya watoto wako hawa. Roho Mtakatifu, ninaomba Bwana ukawasaidie. Lakini ni ombi langu asubuhi ya leo, ni ombi langu Alhamisi ya leo kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekuwa ni mgonjwa.
Ameteseka kwa miezi yote hii Bwana, ameteseka kwa miaka hii Mungu, ninamleta mikononi mwako Baba. Umeniagiza nisiache kuponya kila mahali ninapoihubiri injili yako, maana injili ni uweza wako Mungu uleta wokovu kwa ajili ya wote waaminio. Alhamisi ya leo Baba, ninaponya, ninaponya kwa jina la Yesu kila udhaifu, kila ugonjwa ndani ya mtoto wako huyu. Ninavunja na kuharibu kila uharibifu, kila fadhaa ndani ya mwili wa mtoto wako huyu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru kila udhaifu kuachia mwili huu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mliojificha ndani ya mtu huyu, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa kwenye mifupa, toka achia kwa jina la Yesu. Kila udhaifu kwenye kila eneo la mwili, toka achia kwa jina la Yesu. Ninaamuru achia, ewe adui achia, ewe adui achia, achia mwili huu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru uzima, ninaponya na kuachilia uzima ndani ya mwili wa mtoto huyu. Wewe ndiye Bwana ulitumalo neno lako na kututoa kwenye maangamizi. Ninamuondoa kwenye maangamizi katika udhaifu wa mwili huu Bwana, mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, ninaomba kampe uzima tele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi Mungu, ninakutukuza pia kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo tunapoenda kukutumikia Bwana. Ninaomba neema yako kwa ajili ya siku yetu ya 16 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ya siku hizi 40. Bwana, nenda pamoja nasi, tujalie neema ya kukutumikia kwa uaminifu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nina dhabihu kila mtoto wako ambaye leo anaenda kujitoa pamoja nasi kwa ajili ya maombi haya. Bwana, ninaomba ukamtumie Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukamtumie mtoto wako huyu, mtie nguvu Baba katika jina la Yesu. Ninaomba neema Baba kwa ajili ya mwaka ulio mbele yetu. Tunahitaji neema kusaidiwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba usituache, usituache Mungu wetu, ukatushike mkono tukaweze kupona, tukaingia na kutoka katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, nikutakia baraka za Mungu. Of course, kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, tukaombe kwa ajili yako. Namba zangu ni 0758443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shigilu. Mungu awabariki.
Mtakatifu.